Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pia namshukuru Mungu, nilikuwa na usingizi. Yaani nilikuwa nasinzia jioni nikipika nasinzia, nikienda sokoni niko na hesabu hela nimesimama nasinzia, nikiingia hotelini nina kunywa hata chai. Ndio nimeweza kunywa chai natoa hela na hesabu nasinzia mpaka nakustuliwa. Nilikuwa nasinzia hata saa ingine nikiwa nyumbani mtu anakuja tunaongea huku niishie usingizini. Mbona mama yangu siku moja akaniambia hii hali omba, maana baba yako wakati anakaribia kufa alikuwa anasinziaga hivi. Nikaa naomba, yani nilikuwa naomba, si kama nilikuwa siombi, nilikuwa naomba, nilikuwa naenda kwenye maombi, nilikuwa naenda kwenye vipindi vya maombi. Ikafikia mahali nikaona kama vile mbona itakuwa so roho, nikahisi kama vile itakuwa ni ugonjwa. Nikaa nawaza sasa kwenda hospitalini, nikasema nitaenda hospitalini. Sasa kongamano lilipokuja Manyire, nikajisikia kwenda na mimi nikasema ngoja niende. Nikashangaa mtumishi wa Mungu akafunua ule usingizi wangu, nikasema kumbe ilikuwa ni roho. Kwa hiyo namshukuru Mungu maana amenifungua hiyo kifungo cha usingizi kilikuwa kinanitesa kiasi kikubwa sana. Pia namshukuru Mungu, mguu wangu ulikuwa una ganzi. Kuna mahali nilipita mguu kwa kuna mahali nilipita ghafla nikapata ganzi kwenye mguu. Ikawa inakwenda mpaka huku juu kwenye paja. Lakini nilikuja hapa Alhamisi nikaombewa, namshukuru Mungu nimepona.
Pigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna vitu vingine unaweza kuona kawaida. Ndio maana kuja kuwa uweponi mwa Mungu ni jambo la maana sana. Unapokaribia kwa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kushughulikia ambavyo hata hatukufikiri kwamba ni vitu ambavyo vinahitaji nini? Kwa mara nyingi huwa napenda kuambia, hata mtu akinipigia simu akaniambia, "Mchungaji, naumwa, naenda hospitali, nataka nikapate matibabu," na namwambia, "Hebu njoo tuombe kwanza." Sasa kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo shetani anaweza kuweka ndani ya mtu ili tu kukupotezea hela. Uende pesa ziishe, pesa ziishe, pesa ziishe, pesa ziishe, alafu mwisho wa siku umepata hasara bure na tatizo halijafanyaje? Halijaisha. So inayo sababu ya kumshukuru.